وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب ما جاء في خضاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mwendelezo wa darsa ya kitabu hiki ya Shama'il al-Muhammadiyya cha al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Ni tungo maalum ambayo inazungumzia mambo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuanzia mambo yake ya kimaumbile, lakini kadhalika ya kitabia. Kwa hiyo katika mwendelezo leo tuko kwenye mlango wa sita, sio siku ya kwanza leo. Huu ni mwendelezo na leo tunaanza mlango wa sita, babu ma jaa fi khidabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia yale yaliyopokelewa kuhusiana na upakaji hina wa Bwana Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-khidab, khidab maana yake ni kubadilisha rangi ya nywele au ndevu kutoka rangi nyeupe kwenda kwenye rangi nyingine. Na mara nyingi kitu kilichokuwa kinatumika wakati huo kubadilisha rangi ya mvi ilikuwa ni hina, na kuna kitu kingine kinaitwa alkatmu. Hii asili wanasema ni rangi nyeusi, lakini haikuwa inatumika kama yenyewe nyeusi, ilikuwa inachanganywa na hina, kwa sababu kubadilisha mvi kwa rangi nyeusi ni jambo ambalo limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo je, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kupaka hina kwa lugha nyepesi nywele zake au ndevu zake, au hajawahi kufanya hivyo? Wanachuoni kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wamekhtalifiana katika kulithibitisha hili, na ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad takriban kauli tatu za wanachuoni. Anasema kauli ya kwanza ikiongozwa na Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume hajawahi kupaka hina. Naam, alikuwa na nywele nyekundu, japo nywele nyekundu sio asili, lakini hajawahi kupaka hina. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu yeye anasema Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kupaka hina, pamoja na kuwa nywele nyeupe kwa Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na umri wa utu uzima aliyofikia, lakini zilikuwa chache mno. Kwa hiyo Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema Mtume aliwahi kupaka hina. Na kuna kundi la tatu la wanachuoni, wao wanasema Mtume alayhi salatu wassalam hajapaka hina na alikuwa na nywele nyekundu, lakini ule wekundu ni athari ya mafuta aliyokuwa anatumia kupaka kwenye nywele zake. Huu ndio mukhtasar. Lakini hii ikhtilafu haina maana kwamba haifai kupaka hina. Hii ikhtilafu ni kuelezea nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, je, alipaka ama hajapaka? Lakini ruhusa ya mtu aliyemea mvi au aliyeota mvi, iwe kwenye nywele au kwenye ndevu, anaruhusiwa kubadilisha rangi ya nywele hizo kwa rangi nyingine isipokuwa rangi nyeusi. Na kilichokuwa kinatumika sana kubadilishia nywele wakati huo ni hina, na bado huo utaratibu unaendelea kutumika mpaka hivi sasa kwa wale ambao Wamejaaliwa mvi. Na mvi jamani ni heshima, eh? Kwa wale ambao wamejaaliwa mvi, mara nyingi tunaona wanapotaka kubadilisha basi upaka hina, mvi zile zikaonekana katika muonekano mwingine. Hadithi ya kwanza kwenye mlango, qala hadathana Ahmad ibn Mani' qala hadathana Hushaym qala hadathana Abdul Malik ibn Umair an Iyad ibn Laqit qala akhbarani Abu Rimtha قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مع ابن لي فقال ابنك هذا؟ فقلت نعم أشهد به. قال لا يجني عليك ولا تجني عليه. قال ورأيت الشيب أحمر. رواه أحمد والترمذي وقال حديث صحيح. قال أبو عيسى أي الترمذي هذا أحسن شيء روي في هذا الباب وأفسر، لأن الروايات الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يبلغ الشيبة، وأبو رمثة اسمه رفاعة ابن يثربي التيمي. Hadithi ya kwanza katika mlango huu unaozungumzia upakaji hina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo ni sawa na hadithi ya 45 kuanzia mwanzo wa mlango. Anayesimulia ni Abu Rimtha, jina lake ni Rifaa ibn Yathribi at-Taymi radiyallahu ta'ala anhu. Anasema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'a ibn li, niliwahi kumtembelea kumwendea Mtume alayhi salatu wassalam nikiwa nimeambatana na mwanangu. Na ahlul ilmi wanaeleza katika faida ni kwamba inapendeza mzazi au mlezi kuambatana na mwanawe anapokwenda kwenye mambo ya kheri, ikiwa ni pamoja na kwenda msikitini kwa ajili ya sala au kwenda kwenye vikao vya elimu, ili amkuze mwanawe katika makuzi ya kheri. Miongoni mwa wafanyabiashara waliofanikiwa ni wale ambao wanawafundisha watoto wao biashara kabla hawajafikia umri wa kufanya biashara. Kuna jamii zinaashiriwa kwamba jamii fulani mashallah biashara zao hazifi bana hata mzee akifa. Kwa nini? Ukifuatilia unakuta siri kwamba mtoto tangu anasoma msingi, akiwa likizo dukani na baba, sijui holiday kitu gani shuleni wamepumzika, dukani na baba. Kwa hiyo siku baba anakuja kufumba macho, biashara inaendelea vizuri, maana mtoto anaijua biashara ya baba yake tangu mwanzoni. Huu ni upande wa biashara. Tunashuhudia kwamba wanaofundisha watoto wao biashara, biashara zao haziterereki hata wao wakiondoka. Kadhalika kwenye ibada ndio sehemu muhimu zaidi, ili mwanao akuwe katika misingi ya ibada, anza naye mapema, hata kabla ya kufikia umri wa kukalifishwa na sheria. Unapokwenda msikitini kwenda naye, unapokwenda kwenye majalis za ilmu, madamu hana lililomshughulisha, ni vyema pia ukaenda naye, kama alivyofanya Abu Rimtha. Ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Mtume alayhi salatu wassalam, ma'abnin li, nikiwa nimefuatana na mtoto wangu. Faqal, Mtume akasema, ibnuka hadha, je, huyu ni mwanao? Min babi listikhbar, bwana Mtume anataka kuhabarishwa. Faqultu, anasema Abu Rimtha, nikasema naam, huyu ni mwanangu. Ashhadu bihi, a'tarifu bihi, nakiri juu ya hilo. Na maneno ashhadu bihi, wanasema ahlul ilmi, ni kuonyesha tu msisitizo kwamba huyo ni mwanawe kweli. Haina maana tofauti na kuonyesha msisitizo na mkazo, kama ilivyo kwenye maneno ya Allah azza wa jalla katika suratu Yusuf, qalu wa innaka la anta Yusuf qala ana Yusufu wa hadha akhi. Au aya inasomekaje? Mimi Yusuf na huyu ni ndugu yangu, kuonyesha ni yule yule Yusuf mnayemtambua ambaye ndugu yake ni huyu. Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, la yajni alayka wala tajni alayhi, hata kubebesha ubaya na wala wewe hutambebesha ubaya.
La yajni alaika, hata kubebesha ubaya huyu mwanao, wala tajni alaihi, na wala wewe hutambebesha ubaya. Maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni ada ya Waarabu. Mtoto anapokosea, imetokea amekwenda kuua kwenye kabila fulani, basi kabila lile linakuja kulipiza kisasi kwenye kabila la huyo muuaji. Inawezekana kwa kumuua baba yake au kuwaua ndugu zake, yani dhambi ya huyu anabebeshwa mwingine. Kwa hiyo Mtume akayasema haya maneno, maana ikiwa kwamba kila mtu atabeba mzigo wake wa madhambi. Ikiwa mtoto ndiye aliyekosea, ndiye atakayehukumiwa. Ikiwa baba ndiye aliyekosea, baba ndiye atakaye hukumiwa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, tofauti na ada za kijahili zilizokuwepo hapo awali. Tunajua huyu kaua, labda yeye mwenyewe hatuwezi kumpata, lakini si baba yake yupo, tunakwenda kumuua baba yake. Kaka yake si yupo, tunaua kaka yake. Kabila lake silipo, tunavamia kabila lake. Wakati aliyefanya dhambi ni mtu mmoja. Sheria ikasema hapana, kila nafsi itabeba mzigo wake, aliyekosea ndiye atakaye hukumiwa. Ndiyo maana haya maneno, la yajni alaika, hutabeba ubaya wake, wala tajni alaihi, na wala yeye hatabeba ubaya wako. Na hii ada ilikuwa ni ada ya kijahili, yani madhambi na makosa kuhamishiwa wengine, lakini hii ada imejirudia hivi sasa kwenye baadhi ya makabila na kwenye baadhi ya jamii. Mara nyingi vita zinazotokea kwenye baadhi ya makabila, sijui wafugaji, wakulima, ni mfano wa kesi hizi. Inawezekana ni mfugaji mmoja akaingiza mifugo yake kwenye shamba la mkulima, wakulima wanaandamana kuvamia kijiji cha wafugaji na vita vinatokea. Kosa la mtu mmoja. Sheria inasema hapana, aliyekosea ndiye atakaye hukumiwa. Labda kama wamekosea wote, watahukumiwa wote. Qala, anasema Abu Rimtha, wa raaitu shayba, ashahid min alhadith, na nikaona mvi kwenye kichwa cha Mtume alayhi salatu wassalam, ahmara, nyekundu. Wa raaitu shayba, nikaona mvi ahmara, nyekundu. Wekundu huu kama tulivyoelezea, inawezekana ukawa ni wekundu wa hina, au inawezekana ukawa ni wekundu kwa athari ya mafuta aliyokuwa anapaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inayofuata katika mlango, qala hadathana Sufyan ibn Waki' qala hadathana abi qala an Sharik qala an Uthman ibn Mawhab qala suila Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu hal khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala na'am. Anasimulia Abu Huraira kuwa aliulizwa, hal khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, mtume aliwahi kupaka hina? Qala na'am. Abu Huraira akasema ndiyo. Wale ambao kauli yao imemili kwenye madhehebu ya Abu Huraira wanasema hii hadithi inakata mzizi wa fitna, sababu ni jibu la moja kwa moja kalijibu Abu Huraira. Na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu amesuhubiana na mtume alayhi salatu wassalam tangu wasilimu mwaka wa 7 mpaka mwisho wa maisha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali alikuwa ni watu wa karibu na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jibu lake lina nguvu kuhusiana na muonekano wa mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akasema hadithi hii ni nassun, ni ushahidi wa wazi kwamba kweli mtume aliwahi kupaka hina. Lakini hata wale ambao wanasema hajapaka hina, na wao wana ushahidi wa wazi katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kuulizwa, je, mtume kapaka hina? Akasema mtume hakuwa na nywele nyeupe za hivyo za kupaka hina, aliyepaka hina ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni wameitia ila, Wakasema ila ya kwanza ni huyu mpokeaji ambaye anaitwa Sharik Al-Qadhi, wanasema huyu ni sayyi'ul hifdhi, hifdhi yake ni mbovu. Kwa hiyo kama hifdhi yake ni mbovu, ina maana alichokipokea pia kinakuwa kibovu. Ndio maana hapa chini anasema qala Abu Isa, amesema Abu Isa ambaye ni Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa rawa Abu Awana hadha alhaditha an Uthman ibn Abdullah ibn Mawhab faqala an Ummi Salama. Hadithi hii imepokelewa kwa namna nyingine ambapo mwisho katika masahaba waliopokea ni Ummu Salama. Kwa hiyo hadithi ya Ummu Salama ni sahihi na amepokea Imam al-Bukhari fi sahihi. Anaelezea huyo Uthman ibn Abdullah kwenye riwaya ya Ummu Salama, anasema dakhaltu ala Ummi Salama, nilikwenda kumtembelea Ummu Salama. Fa akhrajat lana sha'ran min sha'ri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatutolea nywele katika nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, makhduban, ikiwa imepakwa hina. Hii riwaya ya Ummu Salama inayosimulia kwa namna hii ni sahihi, lakini riwaya hii ya Abu Huraira ambayo ndani yake kuna Sharik al-Qadhi, wanasema hii riwaya kidogo ina udhaifu. Ikiwa riwaya ya Ummu Salama ndiyo sahihi, haionyeshi kwamba Mtume alipaka hina, japo ilionekana nywele yake katika nywele za Mtume alayhi salatu wasalam inipakwa hina wakati huo ameshakufa. Katika hazina aliyokuwa nayo Ummu Salama ni pamoja na nywele, baadhi ya nywele za Mtume alayhi salatu wassalam. Wakasema baadhi ya wanachuoni, mfano wa hii nywele ilionekana kwa Ummu Salama ilikuja kupakwa hina baadaye ili iweze kukaa muda mrefu. Sijajua kama kuna utaalamu huo kwenye hina kwamba nywele iliyotiwa hina inakaa muda mrefu kuliko ile ambayo haijatiwa hina, lakini wamesema baadhi ya wanachuoni nywele hizi zilipakwa hina baada ya kuwa tayari haziko kwenye kichwa cha Mtume alayhi salatu wassalam, ili ziweze kukaa muda mrefu. Kwenye hadithi hii ya Abu Huraira alipoulizwa kuhusiana na nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, na je amepaka hina, akasema ndiyo. Wanachuoni wametoa faida kadhaa. Faida ya kwanza wanasema sualu la budda an yakuna muwajjahan li ahli alkhibra. Swali lolote unapotaka kuuliza lazima umuulize yule ambaye dhana ya kulijua jibu la swali hilo. Hapa watu walitaka kujua, je, Mtume kapaka hina? Wakaona wakumuuliza ni yule ambaye aliishi na nani? Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lazima awe katika masahaba zake. Wakamuuliza Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo anasema faida miongoni mwa faida tunazopata, unapotaka kuuliza lolote chochote, muulize yule ambaye ni dhana ya kupata elimu kwenye hilo unalotaka kujua. Na ndiyo maana ya maneno ya Allah azza wa jalla, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ukitaka kuuliza leo gunia la viazi, gunia kama gunia linakuwa na pisi ngapi ya viazi? Ukiniuliza mimi utanipa wakati mgumu. Lakini ukiwauliza wauza viazi, angalau hata wakikadiria wanaweza wakawa karibu na ukweli. Lakini mimi ima nitakupa idadi kubwa zaidi au ndogo zaidi, kuhusibu haki inakuwa ni mara chache, maana hiyo sifa ni yangu wala huo si mlango wangu. Aidha min alfawaid akhdhu almaluma min manba'iha sahih. Katika faida tunazozipata kwenye swali hili aliloulizwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ni kwamba tuchukue elimu katika vyanzo vyake sahihi. Tuchukue elimu katika vyanzo sahihi vya elimu. Ukitaka elimu ya sheria unawatafuta wataalamu wa sheria. Ukitaka elimu ya utabibu unawatafuta matabibu. Sijui ukitaka elimu ya nini unawatafuta wahusika kwenye elimu hiyo, ili upate kitu sahihi, kitu ambacho ni cha sawa. Aidhan, miongoni mwa faida kwenye hili, min afdali wasaili alilmi as-su'alu al-mubashir. Katika njia za kupata elimu ya sawa ni ile swali la moja kwa moja, kama hili aliloulizwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Wewe umeishi na Mtume Tueleze Mtume alikuwaje. Hii inaitwa suala almubashir, yani kumuuliza yule ambaye ni dhana ya moja kwa moja kupata elimu kwake na kupata jawabu kwake. Hii nimeambiwa, nimesikia, unaweza ukapata sahihi, lakini kila jibu linapokuwa liko mbali zaidi mpaka likufikie wewe, inawezekana likakufikia ndivyo sivyo. Ma maana hadha alkalam? Kuna jambo unataka kulijua kutoka kwangu na unaweza kunifikia, niulize mubashara. Lakini ukitengeneza marefaria hapo katikati, kuna watu wawili, inawezekana likakufikia, lakini kwa njia ambayo ni tofauti na vile ambavyo labda mtu wa awali alijibu. Kwa hiyo panapokuwa na uwezekano wa kumuuliza unayetaka kumuuliza moja kwa moja ni kheri, japo kuna baadhi ya nyakati haiwezekani kumuuliza yule ambaye ana elimu ya hicho kitu, hata kama unaweza kumfikia kwa sababu kadhaa. Na nitatoa mfano zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masahaba walikuwa wanapotaka kuuliza vitu, rejea yao walikuwa ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini siku moja ilitokea kwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa ni mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuoa binti yake Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha. Ali ibn Abi Talib kana rajulan madhaan, alikuwa anatokwa sana na madhii, alikuwa ni mwingi wa kutokwa na madhii. Madhii tunayajua. Na wakumuuliza ni Mtume alayhi salatu wassalam, lakini fikiria huyo ni mtume, fi nafsi alwaqti ni mkwe, na kuuliza habari za madhii tena, haya ni mambo ya ndani ya nyumba. Wewe ukamuulize mkweo, hata kama ni msomi atakuona huna adabu. Kwa hiyo alichofanya Ali ibn Abi Talib, akamtuma rafiki yake ambaye anaitwa Al-Miqdad, akamwambia nenda kwa mtume kamuulize 1 2 3 4, bila ya kutaja jina kwamba nimetumwa na Ali. Maana kuna watu wakitumwa hawajui kueleza. Unamtuma yeye anakwenda kutoa silsila. Nilikuwa nimekaa na Shenduruma, kuna swali anaogopa kuuliza, kaona anitume mimi. Sasa bora singekwenda mwenyewe mzee. Kwa hiyo Al-Miqdad alipotumwa na Ali ibn Abi Talib, yeye akauliza swali tu, ya Rasulullah, mtu ambaye ana 1 2 3 4 5 anafanyaje? Ilikuwa inatafutwa hukumu kwamba je, anaoga ama haogi. Bwana Mtume akasema asafishe sehemu zake za siri alafu atawadhe. Kwa hiyo turudi katika nukta ya msingi katika namna bora za kutafuta elimu ni as-sual al-mubashir, lile swali la moja kwa moja kumuuliza yule ambaye ni dhana ya kupata jibu sahihi. Aidan, miongoni mwa faida tunazozipata, tunahitimisha na faida hii, jawazu talwini sha'ri bilhinna lirrijali wan nisa ghair al-lawn al-aswad, kufaa kupaka hina kwenye nywele isipokuwa tu kwa rangi nyeusi kwa wanawake pamoja na wanaume. Yani siku hizi hii marufuku ya kupaka rangi nyeusi ndio inafanya kazi zaidi kuliko ruksa ya kupaka hina. Kuna baadhi ya watu ukiangalia umri wao umekwenda, lakini nywele zao nyeusi. Sio kwamba ndivyo zilivyo. Kila mtu akiamka au kila siku akiamka wanapaka rangi zao nyeusi, ili akitoka hivi anaonekana kijana, hata kuzeeka maskini, mashallah. Wakati mvi na heshima yake bana. Wenye mvi wanapata vitu ambavyo wasio na mvi hawapati. Jamani, tukitafuta hapa mzee haraka haraka tumpe heshima yake, tunaangalia kwanza. Yaani ukija una mvi huwa hatujadili sana, wewe utakuwa umekula sana chumvi, kaa huko na wazee wenzako. Lakini wako baadhi ya wazee bado wanataka kuitwa vijana, kila siku wanapambana. Mzee ana miaka 60 70, lakini ukimwangalia nywele mashallah zinameremeta black. Kama ndivyo Allah alivyomjalia, alhamdulillah khairi. Lakini kama ni kwa kupaka rangi nyeusi, ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku hizi ukitembea kwenye barber shop, kwenye vinyozi, katika vitendea kazi walivyonavyo ni pamoja na hizo rangi nyeusi. Mpaka vijana wanakoleza, hata wale ambao bado ni nyeusi wanakoleza ili zimeremete katika weusi. Hapana. Baba yake Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, almaarufu mzee Abu Quhafa, Wakati anaslimu ilikuwa mzee mtu mzima, nywele zake nyeupe. Bwana Mtume akasema, badilisheni rangi ya nywele za huyu mzee, lakini epukeni rangi nyeusi, epukeni rangi nyeusi. الحديث الثالث قال حدثنا إبراهيم ابن هارون قال أنبأنا النضر ابن زرارة قال عن أبي جناب قال عن إياد بن لقيط عن الجهدمة امرأة بشر بن الخصاصية قالت أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخرج من بيته ينفض رأسه وقد اغتسل وبرأسه درع من حناء أو قال ردغ، شك في هذا الشيخ. رواه الترمذي وله شاهد صحيح عند أبي داود. Hii ni hadithi ya tatu katika mlango ambapo ni hadithi ya 47 kuanzia mwanzo wa kitabu. Anayesimulia ni Jahdaba, mke wa Bishr ibn al-Khasasiyya. Jina lake linatajwa hivyo hivyo tu Jahdaba, bila ya kujua babake nani. Alikuwa mashuhuri kwa jina moja Jahdaba, na wengine wakasema analo jina jingine anaitwa Laila As-Sadusiya, lakini mashuhuri amekuwa kwa jina la Jahdaba, mke wa Bashir au Bishr ibni al-Khasasiyya. Huyu hana maelezo marefu sana katika tarjama yake, inaonekana historia yake labda haijatunzwa kihivyo. Anasimulia huyu mwanamama, anasema ana mimi, yani yeye Bijahdaba, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam, yakhruju min baitihi, anatoka kwenye nyumba yake, yanfudhu ra'sahu, anakunguta kichwa chake, waqad ightasal, ile hali ameoga, kama vile anakunguta maji. Wa birasihi dar'un min hinna, latkhun, wa birasihi, na kwenye kichwa chake, rad'un min hinna, kuna mpako wa hina. Au qala, au amesema radghun, kwa maana hiyo hiyo. Haya ni mashaka kutoka kwa Sheikh wa Imamu At-Tirmidhi ambaye ni Ibrahim ibn Harun. Anasema ima neno lilotumika ni rad'un au radghun, kwa maana zinazo karibiana. Hapa kikubwa anathibitisha huyu mwanamama kwamba yeye kamuona Mtume alayhi salatu wasalam kwenye nywele zake akiwa na nini? Akiwa ana hina. Lakini kama tulivyoeleza, inawezekana ikawa ni hina kweli, inawezekana ikawa ni athari ya mafuta aliyokuwa anayapaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye hadithi hii tunapata faida tatu takriban. Faida ya kwanza, jawazu mashu athari al-ibadati mithli al-ma, kufaa kufuta athari ya ibada mfano wa maji. Labda umetoka kuoga janaba sawa sawa, au umemaliza kutawadha, hakuna marufuku kwamba haya ile maji uyaache yakauke yenyewe. Unaweza kutumia taulo au kitu kingine chochote kujifutia, sawa sawa. Ikiwa ni baada ya kutawadha, ruhusa. Ukiacha alhamdulillah. Lakini kama utatumia taulo au kitambara chochote au hata mkono kupangusa hivi maji, hakuna katazo katika hilo, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Ametoka kuoga akawa anakunguta maji yaliyopo kwenye kichwa chake. Taban nimekuja katika hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuoga janaba, akaletewa taulo ili ajifute maji, akaikataa ile taulo. Fautiya bimindilin falam yanfudh biha, akaletewa taulo hajajipangusa na ile taulo. Wanachoeleza wanachuoni, haina maana kwamba haifai kutumia taulo baada ya kuoga janaba, bali Bwana Mtume kakataa taulo kuonyesha jawazul amraini, kwamba anayetaka atatumia, asiyetaka aache. Kwa hiyo kila mtu anakwenda vile anavyojisikia. Maana kuna baadhi ya watu wakioga hawataki Kujifuta na taulo, anataka akauke mwenyewe. Lakini kuna mwingine akioga, yani hawezi kuvaa nguo bila ya kujikausha na taulo. Kwa hiyo faida tunayopata ni kufaa kufuta athari ya ibada kama vile maji, ikiwa ni kuoga janaba au kutawadha, hakuna ubaya kufanya hivyo. Kadhalika faida ya pili, hirsu sahabiyat ala ru'yati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pupa waliokuwa nayo masahaba wa kike na wa kiume katika kumtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban Bwana Mtume alikuwa na haiba, lakini masahaba walikuwa wanapenda kumtazama Mtume mpaka katika muonekano, maana kuna vitu wanajifunza, na hii inaonyesha yani mahaba makubwa yaliyokuwepo katika nyoyo zao kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio maana kuna vitu tunaelezewa vinavyomhusu Mtume, huwezi kukuta vitu hivyo kaelezewa mtu mwingine yoyote. Yani sifa za Mtume kwenye vitabu na jinsi wanavyosimulia masahaba, hakuna kiumbe ambaye sifa zake zimetunzwa kama zilivyotunzwa sifa za Mtume alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa hayo ni haya ambayo tunayaeleza jamani. Kenda karudi, alikuwa anatembea hivi, alikuwa anakula hivi, nywele zake zilikuwa hivi, shingo yake ilikuwa hivi. Yani hata baba yako huwezi kumuelezea kama alivyoelezewa Mtume alayhi salatu wasallam, ambaye yuko hai, si aliyekufa. Baba yako ambaye yuko hai sasa hivi, si hunaye babako. Kuna vitu tukiuliza kuhusiana na baba yako inawezekana huvijui, lakini vya Mtume alayhi salatu wasalam vinajulikana, kwa sababu maisha yake yote ni mafunzo, maisha yake yote ni mazingatio. Aidha, miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni kwamba inafaa mara nyingine mtu kuwa kichwa wazi. Wote hawa wanaoelezea mvi za Mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba walimuona akiwa kichwa wazi. Taban haikuwa desturi ya Mtume mara nyingi kuwa kichwa wazi, sawa sawa, hasa anapoingia katika ibada kama vile ibada ya sala, alikuwa anafinika kichwa chake ina kwa kilemba au kwa kofia, kama tutakavyokuja kuona kwenye mavazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini mara nyingine kwa mujibu wa hali alikuwa anaonekana bila ya kofia, kama vile kwenda kuoga au kama vile wakati wa kulala. Leo kuna baadhi ya watu mashaallah, yani sijui tuseme sunna imewaingia mpaka inapitiliza, mpaka kwenda kuoga mtu ana kilemba au ana kofia mpaka analala, yani mtu ana kilemba ana kofia. Mara nyingine inawezekana labda kwa matatizo yaliyopo kichwani hutaki watu waone, labda una ngeo kichwani, labda una matatizo kichwani, kwa hiyo ukifungua hivi itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo unakwenda uani, unakwenda kuoga, leo umepiga kilemba, unakwenda kuoga, unapiga kofia, unalala sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, una kilemba chako, una kofia yako. Inawezekana kwa sababu moja au nyingine, lakini kama unafanya hivi kwa kuwa eti ni sunna, hapana. Bwana Mtume kuna baadhi ya nyakati ilikuwa kilemba kule, kofia kule, kama vile wakati wa kulala au wakati wa kuoga, pamoja na nyakati nyingine. Ndio maana masahaba waliweza kuelezea hata idadi ya mvi zilizokuwepo kwenye kichwa cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana yake walipata fursa kukiona kichwa chote cha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya nne, qala hadathana Abdullah ibn Abdurrahman. Taban hadithi hii ya tatu, kuna bwana mmoja hapa kwenye sanad anaitwa An-Nadhr ibn Zurara, huyu anasema ana matatizo, ni mastur. Kuna Abu Janab ambaye ni Yahya ibn Abi Hayya al-Kalbi, huyu anasema naye ni mudallis. Kwa hiyo hadithi hii ina mashaka mashaka, lakini kilichopo kwenye hadithi kimethibiti kwa namna nyingine. الحديث الرابع قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حميد عن أنس قال رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مخضوبا. قال حماد وأخبرنا عبد الله بن محمد بن عقيل قال Ra'aytu sha'ra rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam عند أنس بن مالك مخضوبا، رواه الترمذي وهو حديث صحيح. Hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu unaozungumzia upakaji hina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na tayari tulishamueleza kwenye majalis zilizotangulia ni nani Anas ibn Malik. Anasema raaitu sha'ra rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam makhduban. Anas anasema nimeziona nywele za Mtume alayhi salatu wasalam zikiwa zimepakwa hina. Kama mnakumbuka mwanzoni tulisema katika wale ambao wanasema Mtume hajawahi kupaka hina ni pamoja na Anas ibn Malik, na tulisoma hadithi yake kwenye mlango wa 5, hadithi ya kwanza, hadithi ya Qatada. Lakini hapa inakuja hadithi ambayo ni kinyume kabisa. Hadithi hii inasema kwamba Anas anasema nimeziona nywele za Mtume alayhi salatu wasalam zikiwa zimepakwa hina. Hivyo wanasema wanachuoni hadithi hii ina walakin, haina nguvu ya kuvutana na zile hadithi nyingine zinazoeleza kuwa Anas ibn Malik anasema Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kupaka hina. Kwa nini? Sababu kwenye hadithi hii miongoni mwa wapokeaji wake ni huyu bwana anaitwa Amru ibn Asim. Wanasema huyu daraja yake ni makbul, na ikiwa daraja yake ni makbul, hadithi yake haina nguvu ya kupingana na hadithi nyingine ambazo zimepokewa na wapokeaji thiqat, wapokeaji ambao wanakubalika zaidi, mfano wa Muhammad ibn Sirin, Thabit na Qatada. Hawa watatu wanapokea simulizi za Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu akielezea kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kupaka hina. Kwa hiyo hadithi hii inakwenda kinyume na msimamo wa Anas ibn Malik, ndio maana baadhi ya wanachuoni wameidhofisha. Tukiwa tunamalizia huu mlango wa hina, wameeleza baadhi ya wanachuoni kwamba kinachoonekana upakaji hina kwa wanaume wakati huo ilikuwa ni kwenye nywele za kichwani na kwenye ndevu. Ndiyo sehemu ambazo riwaya zinaeleza kwamba wanaume walikuwa wanapaka hina huko. Tofauti na hivi sasa, baadhi ya wanaume hupaka hina mpaka kwenye mikono, kwenye vidole. Baadhi ya vidole utaona wanaume wamepaka hina, na wengine hupaka kwenye kucha, hasa ya kidole cha mwisho. Yupo aliyepaka hapa? Angalau tumuulize ana ushahidi gani kwa yeye kupaka hina kwenye kidole, kiwe cha mwisho au kidole gumba. Kweli ushahidi hatujauona. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, mwanamume sehemu yake ya kupaka hina ni kwenye nywele, sio kwenye sehemu nyingine ya mwili, kwa mujibu wa zile riwaya zinazosimuliwa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi tubaki kwenye maelekezo. La, kama kuna hadithi inaonyesha kwamba hawa wanaume waliwahi kupaka hina sehemu nyingine, kwenye vidole, sijui kwenye kucha, Mtume akaruhusu, wa Allah. Lakini kwa yale yanayotajwa sana na wanachuoni ni kwamba sehemu ya kupaka hina ima kichwani au kwenye ndevu ndio sehemu ambazo wema waliotangulia walikuwa wanapaka hina. Kuna baadhi ya simulizi zinaeleza kwamba nywele za Mtume alayhi salatu wassalam zimehifadhiwa mpaka hivi sasa baadhi ya museums. Museum wanahitaje zile sehemu za makumbusho Kama vile katika mji wa Turkia na katika nchi ya Misri imeelezwa kwamba ziko baadhi ya athar ikiwa ni pamoja na nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aslan hili kulipinga na kulithibitisha inategemea na ukweli wenyewe. Kama kweli vitu vipo, he wallah, lakini kama havipo visiundwe undwe vingine, zikatafuta nywele za mtu fulani zikawekwa museum, alafu watu wakasema hizi ni nywele za nani? Za Mtume. Au pakatafutwa kiatu kikubwa kikawekwa kwenye makumbusho, watu wakija, hiki kiatu cha Mtume alayhi salatu wassalam, hapo itakuwa tunaudanganya umma. Lakini kweli kama kuna kitu kipo, Alichowahi kutumia Mtume au katika mwili wa Mtume mfano wa nywele mpaka zama hizi, hatuwezi kulipinga hilo kama kipo. Ni jambo ambalo linategemea uhalisia, wala si jambo la kuvutana kwenye maneno kwamba hamna hamna. Kama vipo hewallah, kama hamna ibaki kuwa hamna. Maana dunia hii imepitiliza katika kutengeneza vitu. Unaweza ukaenda baadhi ya maeneo ukaonyesha kitu fulani, unaambiwa hii ndio saa aliyovaa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wakati huo wala hakuwa na saa za mkononi. Unaweza ukaambiwa hii ndio kofia aliyovaa Umar ibn al-Khattab, kofia yenyewe ya kirangi. Sasa unajiuliza hii kofia na Umar ibn al-Khattab wapi na wapi? Hizi kofia mbona za juzi?
Samahani, ya kirangi ikoje?
Wenyewe wa rangi wanajua. Samani wa rangi, nimewapa mfano wa juu sana huu. Hongereni bana kusema kofia ya kirangi kavaa Umar. Hakika ni heshima kubwa. Lakini samani kwa kuwataja. Al-maqsad, lengo ni kwamba katika mlango huu wa kumbukumbu twende na uhalisia ulivyo. Kama kuna kitu kweli ni cha zama hizo, sawa awe katumia Mtume au katumia yoyote katika masahaba na kipo, basi uwe ni ukweli, na kama hakipo basi watu wasijaribu kuunda vitu wakaudanganya umma kwamba kikombe hiki katumia Mtume, sijui bakuli hili kanywia uji bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, itakuwa ni kuudanganya umma. Mwisho kwenye mlango huu tunamalizia na kile tulichoanza nacho. Ametaja al-Imam al-Hakim kwenye kitabu chake Al-Mustadrak kuwa Anas ibn Malik aliwahi kwenda katika mji wa Madina. Wakati huo akiwa kiongozi wa Madina ni Umar ibn Abdul Aziz, muda baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Umar ibn Abdul Aziz aliposikia kwamba Anas ibn Malik amekuja Madina, akamtumia mjumbe, akamuuliza swali moja tu, akamuuliza Anas ibn Malik, je, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipaka hina? Kwa nini anatuma mjumbe akaulize hili swali? Anasema fa inni raaitu sha'ran min sha'rihi qad luwin, nimeona nywele mimi katika nywele za Mtume alayhi salatu wasalam imepakwa rangi. Sasa rangi hii alipaka Mtume mwenyewe au imekuja kupakwa baadaye? Kwa zama hizo za kina Umar ibn Abdul Aziz, nywele ya Mtume kuonekana si jambo geni, eh? Kwa zama zetu hizi ndio kidogo inatutia mashaka, ni kitu cha kuthibitishwa. Inawezekana, hatujui nywele inaishi umri gani, lakini naamini inawezekana. Kwa hiyo Umar ibn Abdul Aziz akatuma mjumbe akamuuliza Anas radhiallahu ta'ala anhu, je, Mtume aliwahi kupaka hina? Maana kuna nywele nimeonyeshwa nikaambiwa nywele ya Mtume alafu inipakwa rangi au ina rangi. Faqala Anas, Anas akasema radhiallahu ta'ala anhu, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad mutti'a bisawad, bwana Mtume alayhi salatu wassalam alistareheshwa na nywele nyekundu, mashallah, yani nywele nyeusi. Allah alimpa neema hiyo, nywele zake zilikuwa nyingi ni nyeusi kichwani mwake, pamoja na umri wake kusonga mbele. Qala walau adadtu ma aqbala alayya min shaybihi fi ra'sihi wa lihiyatihi, na lau ningelikuwa na hisabu wakati namuona Mtume nywele nyeupe alizonazo kwenye kichwa chake na ndevu zake, ma kuntu aziduhunna ala ihda asharata shayba, zisingezidi mvi 11. Lau ningehesabu 1 2 3 4, zile mvi zilizopo kwenye kichwa cha Mtume zisingezidi 11, maana yake zilikuwa chache sana. Qala, akasema Anas ibn Malik, wa inna ma luwina min at-tib alladhi kana yutayibu sha'ra rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hiyo rangi inayoonekana kwenye nywele za Mtume ni kwa manukato aliyokuwa anayatumia, mafuta mazuri aliyokuwa anayatumia Mtume alayhi salatu wassalam. Huu ndio msimamo wa Anas ibn Malik. Tumeeleza kwamba baadhi ya wanachuoni wao wakasema hapana, bwana Mtume alipaka hina, na miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Kathir ameeleza kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya. Wale waliosema Mtume alipaka hina walitumia kanuni ambayo ni kanuni yenye nguvu. Wakasema man athbata al-khidab faqad athbata ilman zaida. Katika masahaba na wasomi wote waliothibitisha kwamba Mtume aliwahi kupaka hina, huyu amethibitisha elimu ya ziada.
Na kanuni inasema almuthbit muqaddamun ala nafi, anayethibitisha anapewa kipaumbele zaidi kuliko anayekana. Kwa nini? Sababu anayethibitisha ana ziada ya elimu, ziada hiyo hayupo kwa yule ambaye anakana. Yani tuchukulie mfano wa kitu cha kawaida tu. Kuna watu wawili, mmoja anasema jana aliyetuswalisha Isha ni Sheikh Muhammad hapa msikitini. Mwingine anasema hapana, so Sheikh Muhammad. Nani sijui, lakini so Sheikh Muhammad. Hapa nani anatangulizwa? Aliyesema kwamba aliswalisha ni Sheikh Muhammad, kwa sababu inawezekana huyu kamuona na yule mwingine kasikia tu sauti akaona hii sio ya Sheikh Muhammad. Kwa hiyo kuna maarifa kidogo yamempungukia yale ya kuona. Kwa hiyo anasema tukija kwenye kanuni hii, kweli masahaba wameona. Wengine wakasema hatukuona mvi, hatukuona rangi ya hina. Wengine wakasema tumeona rangi ya hina. Ina maana aliyesema kaona ana kitu cha ziada kaona. Kwa hiyo ana elimu ya ziada ambayo ni mzidi yule ambaye hajaona. Huyu anatangulizwa kuliko yule ambaye hana hiyo elimu. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wao wakakata shauri kwamba mtume kapaka hina, khalas. Wengine wakasema mtume hajapaka hina kwa tafsiri hiyo, lakini kama tulivyoeleza ikhtilafu hii kuhusiana na upakaji hina wa mtume kwamba je, alipaka au hajapaka, ikhtilafu hii haitengui asili ya kufaa kupaka hina, kama alivyopaka hina bwana Abdullah Mpula pale, Allah muhifadhi. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana mvi akaamua kupaka hina, hakika sheria inamruhusu, kama ambavyo ukiamua kuto kupaka hina pia ruhusa, alasi kadhalika. Lakini ukiamua kubadilisha rangi ya nywele zako kwa kupaka hina unaruhusiwa, na inawezekana, wallahu aalam, kupaka hina ikawa inapendezesha zaidi nywele kuliko kubaki na mvi kama ulivyo. Japo mvi hazina ubaya jamani, mvi hazina ubaya, wala si aibu kuwa na mvi, bali ni heshima, kama inavyoelezewa kwamba mtu wa kwanza kuona mvi alikuwa ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, ndiye wa kwanza kuona mvi kwa nywele zake. Akamuuliza Allah, ya Allah, kitu gani hiki? Akaambiwa mvi, lakini ni heshima pia hiyo. Akasema Allahumma zidni waqara, ewe Allah niongezee heshima. Kwa hiyo heshima yenu wenye mvi jamani. Kadhalika mvi kama ambavyo ni heshima kwa mwenye nazo, mwenye nazo pia ajiheshimu. Yani haiwezekani wewe una mvi alafu unafanya vitu vya kitoto, si katika mambo ya dunia, hata katika mambo ya akhira. Yani leo ukiona mtu ana mvi bado anashughulika na vitoto vya kike huku mtaani, inashangaza. Hata kwa kijana inashangaza, lakini ukishakuwa mtu mzima una mvi, maana wewe ukaribu wako na kaburi ni mkubwa zaidi. Japo mwenye nyeusi anaweza akawahi kufa, lakini ukifa wewe mwenye mvi watu hawashangai sana. Yoyote anakufa, watumboni anakufa, mchanga anakufa, kijana anakufa, mzee anakufa. Lakini kufa kwa mzee ni sawa na kufa kwa kijana. Katika hali ya kawaida tu panapotokea misiba, wakati tunasikitika tunasikia maskini ni kafa bado kijana. Ushawahi kusikia mama maskini kafa mtu mzima? Maana kilikuwa kinafuata nini baada ya utu uzima? Hakuna ujana tena duniani eh? Baada ya utu uzima ni kifo. Kwa hiyo unapokuwa na mvi, kama alivyosema baadhi ya wanachuoni, mvi ni muonyaji. Wajaakumun nadhir, na amekujieni muonyaji. Na hii ni tafsiri ya baadhi ya wanachuoni, tena wanachuoni wakubwa. Wapo waliosema an-nadhir maana yake ashayb, an-nadhir maana yake muonyaji, kwa maana mvi. Kwa hiyo aliyoota mvi anastahiki kuheshimiwa, lakini naye pia ana wajibu wa kujiheshimu. Ni muda wa kujipinda kwa ajili ya ibada na kujikurubisha zaidi kwa Allah azza wa jalla. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika kumtukuza Allah azza wa jalla ni pamoja na kufanya mambo matatu.
Akataja katika hayo matatu ikramu au ikrami dhi shaibati almuslimi, ni kumheshimu Muislamu mtu mzima mwenye mvi. Kwa hiyo mvi nazo zikatumika kama alama kwamba huyu jamani ni mtu mzima anastahiki kuheshimiwa. Kwa hiyo mwenye mvi amepewa heshima na Allah azza wa jalla, basi na yeye ajiheshimu. Haya ndiyo yaliyosemwa na wanachuoni kuhusiana na kupaka hina kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa tumemaliza mlango huu wa sita, nilikusudia leo twende na mlango wa saba, lakini kila nikiwatazama hamna kabisa utayari wa kuendelea kubaki na mimi kwenye mlango unaofuata. Insha Allah taala Jumamosi ijayo tutaanza mlango wa saba ambao unazungumzia kupaka wanja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na insha Allah taala nikikumbuka hiyo siku nitakuja na wanja halisi ambao tunahisi wa aina hiyo au wa karibu na aina hiyo ndio wanja aliokuwa anautumia Mtume alayhi salatu wassalam. Manake wanja kuna aina nyingi jamani. Kuna zile wanja za penseli, baadhi ya wanaume tunapaka tukiamini kwamba ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah taala Jumamosi ijayo tutakuja na aina ya wanja na kipaka wanja ambacho tunahisi inakaribiana na ule wanja na kipaka wanja cha zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pia tuone utaratibu wa sunna hii umekaaje. Je, mwanamume anapaka wanja kama mwanamke au ni vipi? Hakika hii ni nukta ya msingi sana, lakini insha Allah taala mpaka Jumamosi ijayo. Leo tukomee hapa. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.